Sana TV.
Ayuha sadatul kiram wa hurras al-aqida wa safwatu nujaba wal mustami'una al-kiram, uhayyikum bi tahiyyati al-islam wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat, wassalatu wassalamu ala sayyidil kainat Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa huwa afdalul makhluqat, wa ala alihi wa sahabatihi alfa'iluna alkhairat, thumma amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ndiyo mmiliki wa kila kitu, na baada ya kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu wapenzi wasikilizaji, mada ambayo nakusudia kuwasilisha kwenu, khamsatu umur alladhi la ya'lamuha illa Allah subhanahu wa ta'ala, mambo matano ambayo hakuna anayeyajua mambo hayo hakika yake isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mtaalamu yoyote, pamoja na kwamba teknolojia imeendelea, utandawazi umekuwa mkubwa, lakini si mwanadamu, si jini, si kiumbe yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo hayo matano yeye ndo anayajua hakika yake. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameyaelezea mambo hayo matano katika sura ya 31, Suratul Luqman, aya ya mwisho kabisa ya 34, sura ya 31 Luqman. Allah ameelezea, a'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim, inna Allaha indahu ilmu saa, hakika Mwenyezi Mungu yeye ndo anajua elimu ya kiyama, kitakuwa lini, kitakuwa mwezi gani, kitakuwa mwaka gani. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndio anayejua peke yake. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama hakumfahamisha jambo hilo, isipokuwa mwisho wa jambo mtume alijulishwa kiyama kuwa kitakuwa siku ya Ijumaa, lakini Ijumaa gani, mwezi gani, mwaka gani, tarehe gani, anayejua hiyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndo Allah akasema inna Allaha indahu ilmu saa, hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yeye ndo anajua kiyama kitakuwa lini. Na katika sura nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa anauliziwa kuhusiana na kiyama, wayasalunaka anis saa, wanakuuliza ewe Muhammad kuhusiana na kiyama kitakuwa lini. Qul ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha, sema ewe Muhammad, waambie kila anayeuliza habari ya kiyama hakuna anayejua siri yake, hakika yake, elimu yake iko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndo anajua tarehe yake, wakati wake na mwezi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo elimu ya jambo la kiyama, elimu yote anayo Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume aliulizwa mara kadhaa kuhusiana na habari ya kiyama. Siku moja Mtume kana jalisa ma ashabi, alikuwa amekaa na masahaba wake. Hadithi hii imesimuliwa na Abdurrahman bin Sakhri al-Mukanna Abu Huraira. Hadithi imesimuliwa na Abu Huraira. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa amekaa na masahaba wake. Wakati amekaa, fajaa arabiyun. Hunaka farqun baina arabiyun wa arabiyu, kuna tofauti baina ya arabiyu na arabiyu. Arabiyu ni wale Waarabu wa mjini walioelimika, wale wana anaitwa arabiyu. Lakini wale wa majangwani, wale ambao walikuwa na tabia sio mzuri kwa kipindi kile, wale wanaitwa arabiyu. Na hata Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'anul Karim akasema al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdan ila akhir al-aya. Hawa walikuwa na kawaida ya ubishi, walikuwa na kawaida ya unafiki na mambo yasiyokuwa na maana. Kwa hiyo huyu akawa amekuja Arabiyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na masahaba wake, na hawa walikuwa ni wabishi kweli kweli, mpaka kulikubali jambo utakapomwambia basi ujue umefanya kazi kweli kweli. Sasa wakati Mtume kakaa anazungumza na masahaba wake, Fajaa arabiyu, akaja huyo arabiyu akauliza sualan wajihan ila nabiyina Muhammad, suali kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akawa anamuuliza mata saa ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, kiyama kitakuwa lini? Mtume akaendelea na mazungumzo yake, kaan lam yasma'ahu, kama yule mtu hakumsikia au hakumuelewa, lakini mtume alimuelewa na alimsikia na alimfahamu. Baadaye akauliza tena, mata saa ya Rasulallah, kiyama kitakuwa lini ewe mtume wa Allah? Mtume akaendelea kama kawaida. Yule mtu akadhani kwamba mtume hajamuelewa, hajamfahamu. Fasaalahu marratan thalitha, akamuuliza kwa mara ya tatu, mata saa ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, kiyama kitakuwa lini? Mtume akaendelea. Baada ya kumaliza mazungumzo yake, mtume akauliza, aina sailu ani saa, yuko wapi yule mtu aliyokuwa anauliza kuhusiana na kiyama kitakuwa lini? Yule mtu alikuwepo pale, akasema ha ana ya Rasulallah, mimi ewe mtume wa Allah ndo nilikuwa nauliza kiyama kitakuwa lini. Mtume sallallahu alaihi wasallama alimuuliza suali, madha aadatta laha, una maandalizi gani uliyoandaa kuhusiana na kiyama? Maana kiyama ni jambo zito, ni jambo kubwa. Yauma yaqumu nnasu kalfarashi lmabthuth, siku ambayo watu watakuwa kama panzi, kama wale vipepeo waliotawanywa. Watakunu ljibalu kalihni lmanfush, na milima itakuwa kama sufi iliyochambuliwa inapepea angani, hata kama ukawa mlima wa aina gani itakuwa kalmanfush, kama pamba tu au sufi inayopepea hewani. Hii ni siku kubwa, ni siku nzito, ni siku ambayo Allah anasema yauma yaj'alul wildana shiba, siku Allah atajalia watoto wadogo watatokwa mvi hata kama umri wao haujafika, kutokana na mawazo na fikra. Hivyo hata ukaona baadhi ya watu, mtu kijana kabisa, basi utakuta mtu ana mvi nyingi, unaweza kusema labda ni mzee wa miaka kadhaa, lakini yale ni mawazo, wakati mwingine maisha na fikra, mpaka mtu anatoka mvi nyingi kama hivyo. Na siku ya Kiyama, sababu kubwa ya kutoka mvi watoto wadogo kutokana na mawazo, ile siku ile tuliyokuwa tunasikia ya Kiyama ndio leo, itakuwaje siku kama hii ya leo? Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameelezea katika sura kadhaa ndani ya Qur'an. Ukiangalia Suratul Hajj, Allah anasema ya ayuhan nasu taqu rabbakum, enyi watu muogopeni Mola wenu, enyi watu muogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila aliyekuwa mtu basi anaambiwa amwogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata saati la shay'un adhim, hakika mtingishiko, hakika fadhaa ya siku ya Kiyama ni jambo kubwa sana. Yauma tarawunaha, siku mtakayoona hiyo fadhaa, huo mfadhaiko, hizo vurugu za siku ya Kiyama. Tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, ataacha kila mwenye kunyonyesha kile alichokuwa anakinyonyesha, awe mwanadamu awe jini awe mnyama, kiumbe yoyote mwenye sifa ya kunyonyesha, basi itakapofika hali hiyo, kama alikuwa ananyonyesha, basi atakitupilia mbali kile alichokuwa anakinyonyesha kutokana na fadhaa. Tunaona kibembelezo kikubwa kwa mama juu ya mtoto wake anapolia, basi huwa anampa nyonyo, huwa anampa ziwa, mtoto ananyonya, mtoto analiwazika, anakuwa mwenye kutulia. Lakini pamoja na kwamba hivyo, siku ya Kiyama mama huyo atamtupilia mbalini yule mtoto wake kutokana na fadhaa kubwa kabisa. Lakini pia watadhau kullu dhati hamlin hamlaha, na kila mwenye mimba ataacha, atazaa mimba yake, hata kama taimu yake haijafika, hata kama ikawa na mwezi mmoja, miezi miwili, wiki moja, siku tatu, basi atazaa kila mwenye mimba mimba yake. Wataranasa sukara, utaona watu siku hiyo kama vile wamelewa. Wama hum bisukara, lakini hakuna aliolewa. Walakinna adhab Allah shadid, lakini adhabu ya Mwenyezi Mungu ni kali mno. Kutokana na hali hiyo, basi matukio mbalimbali yatakuwa yametokezea siku hiyo. Ndugu yangu katika imani, kwa hiyo Mtume akamuuliza yule mtu, madha aadatta laha, hii siku kubwa kama hii, siku inatisha kama hii, una maandalizi gani uliyoyaandaa? Yule mtu afadhali alikuwa na jibu lililokuwa na msingi la kumjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema ya Rasulullah, mimi sina sala nyingi, Sina sadaka nyingi nazotoa, natoa sadaka kama kawaida, nasali kawaida, nafunga kama kawaida, lakini kitu ambacho ninakitegemea zaidi, inni uhibbu rasulallah, mimi ninampenda mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake unapompenda mtume utamfuata, utamtii na utamuiga yale matendo yake aliyokuwa nayo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, anta ma'a man ahbabta, wewe utakuwa pamoja na unayempenda. Kwa kuwa wewe unampenda mtume, unanipenda mimi, basi tutakuwa pamoja ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hakumjulisha kwamba kiyama kitakuwa lini, kitakuwa lini, bali alimuuliza na akawa amemjibu kama hivyo. Siku moja pia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama kana jalisan ma ashabi, alikuwa amekaa pamoja na masahaba wake. Hadithi hii ni katika hadithi zilizopokewa na Umar ibn al-Khattab an-Nufail al-Qurashi. Amepokea hadithi hii, anasimulia kwamba ni hadithi ya maarufu, ipo katika vitabu mbalimbali vya hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema Umar bin al-Khattab, tulikuwa tumekaa pamoja na Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, akaja mtu mmoja. Lakini mtu yule Umar anasimulia kwamba alikuwa ni mtu wa ajabu kidogo, si wa kawaida. Alikuwa ni binadamu wa kawaida kwa muonekano, lakini alikuwa na sifa zifuatazo. Kwanza, nywele zake zilikuwa nyeusi sana kuliko kawaida, lakini pia nguo zake zilikuwa ni nyeupe sana kuliko kawaida, lakini mwili wake ulikuwa ni msafi, nadhifu kabisa, yuko safi maridadi, si kawaida. Yule mtu alivyokuja akapita mbele ya masahaba, akaenda mpaka mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipofika kwa Mtume, Mtume alikuwa amekaa mkao unaoitwa al-iftirash. Mkao wa al-iftirash. Mkao wa iftirash katika sheria, mkao wa atahiyatu ya kwanza, kama vile ilivyokuwa sunna wa kukaa atahiyatu ya kwanza. Manake katika tahiyatu kuna sunna kukaa mkao fulani katika swala atahiyatu ya kwanza unaitwa al-iftirash, ndo huo. Lakini mkao wa pili unaitwa atawarruk, kukaa kitako kabisa. Kwa hiyo huu mkao wa al-iftirash alikuwa amekaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na viganja vyake vya mikono ameviweka juu ya mapaja yake. Na yule malaika ambaye alikuja kwa sura ya mwanadamu alikuwa ni Jibril, akawa amekuja akakaa kama vile alivyokuja akakaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo akawa anamfesi Mtume, anamuuliza maswali. Alikuja pale kwa lengo maalumu kuwafundisha wale masahaba waliopo pale. Akamwambia, akhbirni anil Islam, e Muhammad, nijulishe Uislamu, Uislamu ni nini? Ni hadithi maarufu. Mtume akamwelezea alislam an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa tuqima sala ila akhiri hadha, mpaka mwisho wa maneno haya. Akamuuliza pia swali la pili, akhbirni anil iman, nijulishe iman ni nini? Akamweleza iman kama ilivyo. Baada ya hapo akamuuliza swali, akamwambia akhbirni ani saa, nipe habari ya kiyama, kiyama kitakuwa lini? Kama kweli mtume angekuwa anajua kiyama kitakuwa lini, mwezi gani, mwaka gani, basi swali hili, kwa sababu kuna elimu pale alikuwa anaitoa mbele ya masahaba, lakini ikawa hajui kuhusiana na lile jambo. Na Jibril alikuwa anafanya challenge kwa mtume kwa kuwa anajua, lakini alikuwa kama anafanya challenge kwa ajili ya kuwafundisha wale masahaba waliokuwa pembeni yake. Akamwambia, hebu nipe habari kiyama kitakuwa lini? Mtume akasema, mal mas'ulu anha bi'alam min as-sa'il, anayeulizwa swali hili hana utaalamu wala hajui kuliko muulizaji. Kwa maana wewe muulizaji utakuwa unajua zaidi kuliko mimi unayeniuliza, kwa sababu Jibril ndiyo mwalimu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume wetu Muhammad ni mwanafunzi. Kwa hiyo suala hili wewe mwalimu unalijua zaidi kuliko mimi mwanafunzi. Jibril hakuendelea, lakini akamwambia akhbirni an amaratiha, hebu nipe habari ya alama, nijulishe habari ya alama za kiyama, alama zake ni zipi? Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallama Akafunguka akaanza kueleza alama au dalili za kiyama namna gani zitakuwa. Alizungumza nyingi, lakini katika hizo alizozungumza akasema kwamba utakapowaona wale watu ambao asili yao walikuwa wanatembea pekupeku, hata viatu walikuwa hawana, baadaye maisha yao yakachenji, wakawa wao ndio watu wenye uwezo kabisa, watu wakubwa kabisa katika ulimwengu. Utakapoona hivyo, basi ni dalili katika dalili mojawapo za kiyama. Lakini pia utakapoona kwamba wale watu ambao walikuwa wachunga mbuzi tu, walikuwa ni watu ambao hali zao ni mafakiri, maskini wa kutupwa, utakapowaona sasa wamekuwa matajiri wakubwa, wanashindana katika kurefusha majengo, huyu akijenga rosheni 10, huyu kajenga 15, huyu 15, huyu 20, mpaka wanafika walikofika. Utakapoona watu wanashindana katika majengo hayo, kujenga majumba marefu, maanake ni magorofa, basi hiyo ni moja pia katika dalili za kiyama. Akaeleza nyingi nyingi, lakini baada ya hapo akaeleza kwamba utakapowaona wanawake wanatembea bila kuwa na haya, utakapowaona wanatembea wanawake bila haya, bila aibu, basi hiyo ni dalili mojawapo ya kiyama. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, kwa maelezo haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kueleza zile dalili za kiyama, maana yake ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujulishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kiyama kitakuwa mwaka gani, tarehe ngapi, ila kama nilivyoeleza, zipo hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazoeleza kwamba kiyama kitatokezea siku ya kiyama, lakini kiyama hicho ni tarehe gani, mwezi ngapi, anayejua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukiangalia katika Qur'ani aya nyingine inasema wayasalunaka anis sa'at ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntaha innama anta mundhiru man yakhshaha kaannahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha. Kuhusiana na kiyama, Mtume kaulizwa mara kadhaa, yasalunaka anis sa'at wa yasalunaka anis sa'at ayyana mursaha, wanakuuliza ewe Muhammad kuhusiana na kiyama kitakuwa lini, lini kitafika? Maana kila siku tunaambiwa ayyana mursaha, kitafika lini? Allah akamwambia fima anta min dhikraha, kwa jambo gani hasa mpaka ukitaje kiyama, tarehe yake, mwezi wake, mwaka wote, mwaka wake. Fima anta min dhikraha, kwa jambo gani hasa mpaka ukitaje kiyama. Ila rabbika muntaha, Mola wako ndio anajua kiyama kitakuwa lini. Innama anta mundhiru man yakhsha, hakika wewe Muhammad kazi yako ni kumuonya, kumhofisha yule anayekiogopa hicho kiyama. Innama anta mundhiru man yakhsha kaannahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha. Lakini wafahamu, wajue, watambue kwamba utakapokiona hicho kiyama namna kilivyo, basi mtu ataona labda kama amelala tu jana au mchana ameshinda, jioni kimetokezea kiyama. Maana yake kitatokezea ghafla tu. Watu wengine wako masokoni, wengine wako madukani, wengine wako sehemu mbalimbali, lakini wengine wako baharini wanavua, wengine wanaogelea, wengine wako pengine wako magesti wanafanya zinaa, na wengine wako katika mabalaa wanafanya mabalaa. Kiyama kimetokezea, itakuwa ni jambo la ghafla. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, katika maudhui hii ambayo niliyokusudia kuwafikishia ni kwamba tumetaja jambo moja ambalo hakuna anayejua hakika yake isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, kiyama ni jambo kubwa sana. Kiyama ni jambo la kutisha. Kiyama si jambo jepesi kama unavyofikiria, bali kiyama ni jambo zito sana, maana Allah subhanahu wa ta'ala amelielezea kwa upana, na ndio maana sura nyingi ndani ya Qur'ani zinazungumzia habari ya kiyama kwa sura tofauti tofauti. Maana yake kitu kinapokuwa kinatajwa sana, maana yake inaonyesha kwamba umaarufu wa kile kitu au utambulisho wa kile kitu namna kilivyo. Ndugu yangu katika imani, kwa kuyasema haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Atupe taufiki ya kuweza kuyazingatia na kujiandaa kwa ajili ya siku ya Kiyama, siku ambayo tutafikishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ila huna aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.